Katika shehia ya Kibondeni, vijana wawili ambao majina yao bado hayajafahamika, huku mmoja akidaiwa kuwa ni mkazi wa Bububu kwa Nyanya, wamehusika katika tukio la mapigano makali yaliyohusisha matumizi ya visu na mapanga. Tukio hilo limesababisha kifo cha mmoja wa vijana hao. Kwa mujibu wa taarifa za awali, chanzo cha ugomvi huo kinadaiwa kuwa ni mgogoro wa madeni. VOP TV imefika eneo la tukio na kuzungumza na baadhi ya wakazi wa shehia ya Kibondeni ambao wametoa maelezo mbalimbali kuhusiana na tukio hilo.
Mimi tukio limekuja hapa, nimesikia tu bana, kuna watu wamepigana mapanga. Bahati mbaya, bahati nzuri nimefika katika yale maeneo, kweli nimemuona yule kijana wa panga atolewa mkono, nimemkuta kashafariki kusema kweli, lakini watu wengine wanasema hajakasimia. Kusema kweli mpaka sasa hivi sijajua kama kafariki au vipi, sijajua. Kwa maoni ya watu nilivyosikia bwana, ile wanadaiana yule alofariki nasikia alikuwa ndo anadaiwa, anasema yule alikuwa hai, anasema alikuwa anamdai 200,000.
Kiasi saa 12 nimekaa nyumbani, nimepigwa na mjumbe wa sheha mwenzangu, ananiambia katika eneo lako umesikia nini? Nikamwambia sijasikia kitu. Akaniambia njoo kwa mama Icheche, kuna mtu kaanguka kama kapata ajali. Nilipokwenda nasikia kwa maneno ya watu akupata ajali, wamepigana. Lakini mimi hivi mlivyoniona siwezi, sikumfikia vile alivyo kalala, namuona kwa mbali tu, nimekaa kwa mbali namuona kamba kwa mbali, nikamuona nikatoka kamba kiasi saa 2 alipokusha kuazini mwazini wa Isha, tukaenda kwa yule wa pili. Wa pili vile mimi sikupata kumsogelea, nikamtizama tu, nikarudi huyu kwa huku. Niliporudi kwa huku nikakuta kiasi watu watatu anamulika, ndo nikaona kama mkono huu haupo, lile kinyama tu limenduna hivi. Tukakaa mpaka watu wengi tena waliondoka pale, lakini mimi kwa ile tokeo limetokea ndani ya eneo langu, nikaona nikae mpaka alipokuja wakubwa maaskari tena pale, wakamshughulikia, wakatoa nguo akafuni. Watu walikuwa wanasema kafa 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 kafa, hajafa kafa, tuna biza, lakini walikuwa wakubwa kujua kafa, washamjua kama kafa. Mimi nilikuwa sijasogea nasema hajafa, lakini alipokuja maaskari wakasema ashakufa, wakamfunika wakamchukua. Ndo hapo tena ndo kila mmoja, lakini azana ya Isha tena ishapita, siwajui. Nimezidi kuchunguza na kufanya upelelezi, siwajui walivyosema, ninavyosikia na watu, huyo alikuwa hai anatokea kwa nyanya. Anatokea kwa nyanya. Sasa huyu alomjia huku sijui anakaa wapi, maana ndo watu wale wenzetu wageni wanokuja kutoka bara wakaja hawasemi, utawaona tu. Na mtu mwanamume hutomuuliza kwa we unakaa wapi? Kwa mimi mwanamke naona si vizuri. Unataka nini mama? Kwa umri wangu mwambie bwana, haya kijana unatokea wapi? Wapo wengi tu humu mwetu hawajitambulishi, wanaojitambulisha kidogo kuliko hao waliokuwa wageni, nilivyoonyesha wageni. Lakini huyo ndo katoka huko kuja kwa mwenziwe huku, unasikia una daiana hilo deni ndo lilomwimbiza mwenziwe mpaka kumtoa roho.
Aidha, sheha wa shehia ya Kibondeni amethibitisha kutokea kwa tukio hilo katika eneo lake na kutoa ufafanuzi wa kina kuhusu mkasa huo, huku akitoa wito kwa vijana kujiepusha na migogoro inayoweza kusababisha madhara makubwa kama haya.
Kwa jina naitwa Idi Abdalla Haji, Sheha Shehia Kibondeni, wilaya Magharibi B. Jana mnamo milango ya saa 12 nilipokea taarifa kutoka kwa wananchi wangu kwamba kuna mtu kwa chake wao kama alitupwa na kashapigwa mapanga. Lakini kama dakika 5 iliingia tena simu ya mjumbe wangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa ofisini na mimi nikachukua jukumu la kuwatafurisha mkuu wangu wa kituo pamoja na mkuu wangu wa kilaya pamoja na watu wangu wa ulinzi na usalama. Kwa hiyo na mimi tuliwasiliana na mkuu wa kituo tukakutana skuli, hatima yake tukaongozana mpaka kwenye tukio lilipotokea ile tukio. Baada ya kufika pale tumemkuta yule jamaa tayari kashafariki, na kufariki kwake inaonyesha kama kakatwa mkono wa kushoto, kakatwa na kalala pale. Kwa hiyo lakini wananchi wakaniambia kuna na mwenziwe. Kwa hiyo kama mita 100 tukasogea mbele tukamkuta huyo mwenziwe. Kwa hiyo baada ya kufika kule mwenziwe kabisa tumuhoji ilikuwaje, ulifika vipi?
Yeye akasema ni anatokea kwa Nyanya, anafanya kazi sokoni kwa Nyanya. Ulifika vipi? Akasema kwamba huyo mwenzio kuna watu wawili aliwachukua Dar es Salaam jinsi ya kuja kumsaidia kufanya kazi. Lakini sasa baada kama siku mbili tatu, yule mmoja alitoweka pale kwenye ufanyaji wa kazi. Kwa hiyo anashika anamtafuta tafuta. Watu yake alikuja kumkuta, akamkamata, akamnyang'anya baskeli kwa alivyotuhadisia. Baskeli yake akafuatwa na askari wa Bububu. Walichotaka askari wa Bububu kwamba arejeshe baskeli. Sasa baada ya kurejesha ile baskeli, hatimaye yule kijana akawa amewasiliana na wazazi wake alivyotuhadisia kwamba itafika jana muda kama kuanzia saa 10 atalipwa pesa zake 200,000, anamdai 200,000 na ule aliyomtoa bara kuja naye hapo Unguja. Lakini sasa baada ya kufika saa 10:15 ndio jamaa ikabidi akamwambia, bwana wewe, nimepata tajiri mwingine, kwa mambo ngoja uchukue pesa zako. Wapi? Akamwambia mpaka njoo mpaka soko la Jumi. Soko la Jumi ingia ndani. Kwa hiyo kawa wanawasiliana kwa simu, kwa maelezo anavyotuambia yule mtuhumiwa. Wanawasiliana kwa simu mpaka alipofika skuli, akaambia shafika skuli hapa. Akaambia si unaniona mimi hapa? Akaambia ah, nakuona, basi wewe pandisha huko juu. Kwa hiyo akapandisha juu. Wamekwenda mpaka ndani hatua kidogo, ndio ilipoanza huo mchafuko wa kwanza. Yeye alisema yeye aliweka Vespa Honda pale, kwa na Honda ina ya TBS akaipaki, akamwambia mbona Honda unaipaki hapo, ichukue huko. Akamwambia huko kuna tope, siwezi kwenda nayo. Kwa hiyo ikabidi akaiacha, akawa anakwenda kwa miguu. Baada ya kufika njiani kukwepa tope, yule kijana akafanya kama kurudi nyuma kukimbia zile tope. Sasa kukimbia tope, yule jamaa kumbe ndo alikuwa na kisu, kwa maelezo yake. Ana kisu, akawahi kumchinja cha kama shingo, aliweza kumwekea kisu cha shingo. Lakini sasa kutokana na yule jamaa kumtemingi, ikabidi wakaanza kule kuburushana, si akamchinja tena. Yule jamaa akamchinja kisu cha mkono. Huyo alikuwa anadai hizo pesa. Kumchinja kisu cha mkono, wakaburushana pale, kumbe kwa bahati yule jamaa kwa maelezo yake akatokezana na watu wengine. Kutokezana na watu wengine na panga kabisa, sasa yule akashambuliwa kwa panga. Kile katika kuvurugana kufikichana, yeye anachosema ndio yule jamaa ndio mkono umejichinja na kile kisu. Kwa hiyo tukamwambia basi sawa, sisi tumepokea maelezo yako. Kwa hiyo mimi na mkuu wa kituo tukamaliza pale kabisa. Sasa tu mimi nije nifuate gari ya polisi, kwa sababu tulikwenda na gari ilikuwa ndogo kutokana na hali ya mazingira yaliko, gari ndogo ilikuwa haingii. Kwa hiyo tabidi mimi nikaja skuli kuchukua gari kubwa. Baada ya kufika pale tukapakia ile maiti, tukampakia na ile majeruhi, hatimaye tukamwasilisha kwenye vyombo vya ulinzi na usalama kunakohusika. Hiyo ndio taarifa jana nilopokea kwa wananchi wangu mnamo milango ya saa 12:15 mpaka 12 kamili.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.